Nakujua vizuri. Umenielewa? Nakujua vizuri. Kwa naomba nipatie wallet yangu. Kama hutaki kunipa wallet yangu niambie. Niambie, hutaki?
Madam, sijachukua wallet. Yaani sina kitu kingine cha kukujibu zaidi ya hichi. Sijachukua wallet. Kweli tena.
Naomba hiyo. Naomba. Kapumzike nyumbani. Siishagi na wafanyakazi ambao wana tamaa ndogo ndogo. Naomba uende kwenu na kazi basi.
Madam, usinifanyie hivyo madam. Hmm? Madam, mimi sijachukua wallet. Mbona unaninyanyasa jamani eh? Madam, sijachukua wallet. Ningechukua wallet kweli ningekwambia. Ningerudisha. Mimi madam napenda kazi yangu.
Kwa hiyo nimejibia mwenyewe. Nimejibia mwenyewe. Sina muda wa kuongea sana na huwa siongei sana. Hapa nimechoka, umenivuruga. Wallet yangu ina vitu vingi. Umenielewa? Naomba uache kazi na sitaki kukuona kwenye ofisi yangu nyumbani.
Sawa basi madam, lakini sikuna mafao yangu hapo ofisini.
Nyumbani. Nitakuletea wapi?
Kwa vipi?
Sawa.
Poa poa sana.
Wangu. Mimi kwangu ni mwaka wa shetani.
Shetani nini?
Alafu moja kitu nikikwambia unacheka.
Yeye ni Mesaya ushindi. Shetani nini?
Mimi nimefukuzwa kazi.
Umegundua nini?
Na hali mpya uko nayo ngoma ngumu.
Umegundua nini?
Unajua dogo, siku ambayo yule binti alinifuma na yale makopo ya maziwa. Kitendo cha kunirudishia na kunipa vitu vingine hapo hajanifukuza kazi, nilijifunza kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Lakini leo amenifanyia unyama, ni bora angenifukuza kazi siku ile kwa sababu nilikuwa nimefanya kosa kuliko unyama amenifanyia leo.
Tatizo kubwa vipi? Nini shida yani mpaka msababisha kufukuza kazi? Kufanya kosa kubwa ni kuacha kazini.
Unajua shetani wakati anakupekecha kidogo kidogo. Sawa.
Kufukuzwa kazi leo. Umefanya kosa gani?
Mfalme, mimi hakuna kosa nililofanya. Nimefukuzwa kazi dhulma. Unajua madam, kuna kitu alikifanya siku moja kwangu, kitu kikubwa sana. Sijawahi kuonaga binadamu mwenye roho ya ajabu kama yule. Na kwa kile kitendo alichokifanya, nilijiapa katika nafsi yangu sitokuja kuiba tena. Yaani hata nikute hela chini pale supermarket nisingeichukua. Unajua nimeiba, vile vitu kanipa na kachukua vitu vingine kaniongezea, afu kunipeleka polisi wala hajanifukuza kazi.
Yaani unanivuruga. Shida kubwa ni nini? Ongea shida kubwa ya kusababisha mpaka kufukuzwa kazi ni nini?
Amenifukuza kazi wallet, mimi sijachukua wallet.
Ikiwa wewe hujachukua wallet, wallet itakuwa imeenda wapi?
Sababu mimi katika mtu ambaye simfichi kitu chochote, mimi huwezi kuficha. Mimi ningeiba ningekwambia nimeiba. Kaniita, ametoa maelezo yake, mimi nimejitahidi kujiaminisha kwake kitu alichokisema kwamba kwa sababu ofisini tuko peke yetu mimi na yeye, basi mimi ndio mwizi. Unajua madamu yuko na ofisi nyingi, si ndio? Ana mipito mingi, ana mambo mengi. Yule binti mwenyewe unamjua mwenyewe mambo mengi. Sawa. Mbona madamu, hebu kaa basi relax, jifikirie vizuri, piga usingizi angalau dakika. Usingizi utapatikana vipi? Eh? Kanichamba wale, mwisho wa siku kaniambia bwana wewe kwa sababu hutaki kurudisha wallet, kazi basi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ngoja niende kazini. Nikaongea na madam. Wewe unajua mimi na madam tunaelewana sana, sawa? Ngoja kaongee naye madam, kitakavyokuwa mimi nitakufahamisha. Sawa? Wewe wahi home, mimi kwani wahi kazini huko. Alafu mimi
Sema sasa usiongee naye tu kawaida. Dogo. Hii ni nafasi yako kulipa fadhila kwangu, sawa? Pambana, bembeleza kama mimi nilivyobembeleza mpaka ukapata kazi. Sawa?
hayo yote yanajulikana. Yaani mimi nakujua vizuri, unanijua vizuri. Sawa?
Sawa, mimi nakutegemea.
Wewe wahi nyumbani, alafu mimi na tutajuana.
Mzame.
Yes.
Mimi natoka. Lakini nataka nikukabidhi vitu. Kuanzia leo utakuwa peke yako ofisini. Na naomba muda wa kufika ofisini asubuhi na mapema uzingatie.
Hii ni kazi.
Nimemwachisha kazi.
Sababu ni nini?
Oh, Sababu kaniibia wallet yangu.
Sasa madam, hizo habari za maji na wizi wapi na wapi?
Sawa, huenda kweli wewe hujawahi kusikia taarifa ya yeye ni mwizi, lakini mimi nina uhakika huo kwa sababu kuna siku nishawahi kumkuta ameiba maziwa ofisini, nilimkuta mimi mwenyewe.
Ofisini.
Leo tupo ofisini wawili, unadhani nani atakuwa amechukua wallet? Halo? We. Kwa kumbe nilisahau wallet kwenye gari. Basi sawa, nitaifuata baadaye. Mzame.
Eh?
Naomba mpigie simu mnani Majidi.
Maji hayapatikani.
Basi sawa, sio tatizo. Unaweza kunielekeza anapokaa?
Umeona barabara? Nyosha ni barabara ya kata kulia, ukifika nyumba ya kwanza ya pili ulizia kwa Mzee Hussein.
Kwa nini nikinyoshe hii barabara? Nyumba ya kwanza, ya pili kwa Mzee Hussein.
Kwa Mzee Hussein kuulizia na kufikisha yeye.
Ah, okay.
Hapo ndo nyumbani kwake.
Basi sawa, atarudi kazini Majidi.
Sawa, itakuwa vizuri. Na peke yangu mundani kisana.
Ah, poa. Uache uvivu wa kazi. Samahani, naulizia pia hapa ndo kwa Mzee Hussein?
Kwa Mzee Hussein?
Ndio maana nimeelekezwa nyumba ya kwanza, ya pili, nikamwambia ya tatu ndo kwa Mzee Hussein.
Ndio hapa.
Ah, nashukuru. Kuna kijana namuulizia anaitwa Majidi. Sijui nimemkuta.
Unamuulizia nani?
Majidi.
Ukimwona unamjua?
Ndio.
Ni nani yako?
Ah, nadhani hiyo haina shida sana.
Nimekuuliza huyo Majidi unayemuulizia, ukimwona hapa akitoka utamjua?
Ndio, ndo maana namuulizia.
Una shida naye gani?
Angetoka tu kama yupo kaka dada ukaniitia, lakini shida mimi naye ndo tunajua.
Niachie ujumbe wake, nitamwambia. Ina maana hapa akija nimwambie nani kaja?
Sijajua wewe ni nani.
Wewe nisikilize wewe. Usijifanye kuongea ongea kama unaongea vile sijui na mtu gani hapa. Umesikia? Nimekwambia hivi, hapa ndio kwa Mzee Hussein. Majidi hayupo. Ametoka. Niachie ujumbe wake utake. Unataka kujua mimi nani? Mimi mke wake. Na Majidi ameoa. Na mimi ndo mke wake halali hapa unavyoniona. Nipe ujumbe wake Majidi.
Sawa, sawa, kumbe ilikuwa simple tu kuniambia wewe ni mke wake, naweza nikakuachia ujumbe au siwezi, naweza nikaondoka, lakini maneno yote yanatoka wapi?
Sasa usiweze kuniachia ujumbe mimi na ukaanga jikoni. Eh? Alafu wewe nishakushtukia wewe. Na unavyoongea ongea unaonekana kabisa wewe mwizi wa umeza watu. Wewe nishakushtukia. Majidi wa kazi gani? Eh? Wewe umekuja hapa vizuri sawa kwa Mzee Hussein ndio sawa hapa na Majidi ametoka. Sasa kwa taarifa yako mimi ndio mkewe. Niachie ujumbe. Haya, una shida gani mume wangu?
Basi dada, kama haipo acha tu niende.
Uende wapi? Nani kakwambia uende? Nani kakwambia ukiingia hapa ukitana na hii sura hii ambayo inaweza kukaanga sumu na ikanywa yenyewe utoke? Nani kasema? Nani unatokaje kwa mfano unatokaje maeneo haya? Ulikuja kufanya nini mpaka utoke hivyo hivyo? Hapa ni unatoka majibu unayo. Ili siku nyingine hapa ushinde kukatiza. Wewe umetumwa, wewe umekuja mwenyewe. Na ugoko wako kama mbuni kwa kwa kwa. Mpaka hapa mnamuuliza Majidi. Alafu sasa umekopa mstaarabu. Uongee kistaarabu kama unaongea na mtu. Unaongea kama unaongea na afisa sijui nini huko. Mimi wewe huwezi kuongea kama mimi. Usiongee kama mimi nini huwezi.
Basi dada
Wewe tena usinikope kope kama kwani mimi nasema mate nikiongea mpaka unaongea hivyo nivulie saa hiyo mpumbavu wewe. Nishakuona wewe. Wewe nishajua wewe nipe saa hiyo wewe ndio nitakuonyesha watu wanaishije hapa.
yangu tena.
Yaani wewe umetoka ulipotoka, ulikuwa unajua kama utakutana na hii sura hii. Hii sura hii inaweza kukanga sumu ikanywa yenyewe. Nivulie saa, fanya haraka. Fanya wewe fanya haraka nimekwambia. Lete na pete hiyo. Lete babu wewe. Ndio utajua utakuja ugenini. Nivulie nilizo sendo. Vua uskuna babu wewe. Leo ndio utaisoma namba. Yaani wewe umekuja chuo cha kike yaani leo nitakushughulisha na bwana wako akija leo hapa.
Nataka kula vithibitisho kama mnakutana kwa nyumba za wageni, leo mtakutana chooni. Nakwambia wewe mwendawazimu mkubwa. Fanya haraka, fanya haraka. Na kaa. Ona ukimbie leo nitakuja. Yaani leo ukikimbia, unaona viatu vyako hivi, nitakutumbukiza kwenye moyo mbwa wewe. Unapenda kufuatilia wanaume za watu, si ndio? Unapenda kufuatilia wanaume za watu? Wewe mwanamke mwenzako ulipotoka huko, umeona wanaume za watu wanakufaa sana. Umeshindwa kutafuta bwana wako?
Dada, samahani dada.
Umeshindwa kutafuta bwana wako? Thamani gani wewe mwendawazimu wa thamani gani? Au nikujafuna milele ya kimaiti hiyo?
Hapa. Nisamehe.
Wewe kukimbia wewe! Wewe nitakuonyesha. Yaani wewe akisha kutafuta hadi kama umeingia choo kingine. Wewe mwanamke nitakuonyesha. Mbwa ni watu wanaume za watu. Na leo majini akija bana nitamkomesha leo mbwa huyu. Na hivi viatu atavikuta. Mimi najua tu mlikutana mlipokutana huko. Yaani majini yao humu hayali. Anajua moto wangu nitamuonyesha leo mbwa huyu. Alifanya punguani.
Karibu. Ungekaa tu. Vipi?
Oh, yule kijana wetu agiza tumeweza kumpinya, kumbana na ameweza kutoa maelezo kwamba kuna mtu ambaye anakufuatilia kwa jina anasemekana anaitwa Zuu.
Huyo zungu anipi tabu na mmudu. Wachana naye.
Alafu bosi. Nitatupilia mbali.
Usijali, nimeelewa. Kuna jambo nataka niwape. Yaani leo kuna huyo dada ni mke wa mfanyakazi wangu. Nilienda kwake kumtafuta mwanaume wake, lakini nilipofika sema tu kwa sababu ilikuwa ni ugenini, kanidhalilisha. Najua kanivua viatu, kanichukulia saa, kanichukulia pete yangu, yaani kanifanyia mambo ya ajabu, yaani kunipiga naye kanipiga pia. Sasa sitaki kumwacha ni hivi hivi, nataka nimpe tu adhabu, kwa sababu ni mtu ambao mume wake namfahamu na ni mfanyakazi wangu mzuri tu. Sitaki kumpa adhabu kali, sio? Umenielewa?
Unasema unataka tumfanye nini? Tumfanye nini?
Bosi. Tupilie mbali.
Hata pia kama unataka tumpoteze, sisi hatuoni ajabu kumuua.
Sihitaji auliwe na adhabu yako ni ndogo. Yaani natafuta adhabu nzito nzito, lakini japo hata miezi 6 hivi 7, ili ajue mimi ni nani, sio mtu wa mchezo mchezo.
La pesa ndefu.
Kuhusiana na swala la adhabu tuachie sisi. Sisi tutajua tutafanya nini. Sisi tutajua adhabu gani tutampa, tuachie hivi.
Kweli? Basi sawa.
Imeisha.
Sawa, mi nawaamini. Hamjawahi kuniangusha. Kwa hiyo naamini mtafanya kazi vizuri. Lakini wa mtu unajua anapopatikana pale ofisini supermarket, ng'ambo ya barabara, kuna njia
Nashuka chini moja kwa moja.
unafuata ile barabara, ukifika mbele kidogo kuna mtaa, unaingia na ule mtaa. Ule mtaa wanaita si kwa Matembele,
Matembele.
Ya sawa.
Matembele, itakuwa matembele.
Hapo sasa katika huo mtaa nyumba ya kwanza, pili, ya tatu kwa mzee Hussein kunaitwa.
Sasa tutafika hata au kama unawezekana, hata kama una picha yake au hamna picha tutafika.
Hicho dada sina hela, Ni ana shepu hivi mweupe, mzuri mzuri. Lakini tu kwa sababu wa Uswahili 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 eh? Mzuri mzuri hivi, mweupe. Ye mkifika hapa mkaulizia kwa mzee Hussein mtamuona.
Bosi.
Anaongea sana.
Bosi. Hii imeisha.
Sawa.
Imeisha, hiyo imeisha.
Pana maji ya kunywa? Maji hapo.
Maji tena.
Ah, basi basi.
Maji yapo.
Basi, hamna shida.
Kama unataka maji sema upewe maji. Sio unafika kwanza kunisumbua mimi.
Maji yapo kwenye friji pale.
Nitaenda kununua.
Basi haina shida. Nadhani siku baada ya kazi tutaonana.
Ya, naomba mfanye hivyo haraka iwezekanavyo.
Odi. Odi. Wenyewe. Odi. Odi. Njoo. Njoo hapa shoga yangu. Njoo hapa usijifiche shoga yangu, nimekuona. Ufanye uje tu. Mtu mzima ovyo. Na ndo nimekuja. Nimekuja mimi hivyo uelewi.
Kwa hiyo si nilikwambia Jumapili nitakuletea mzigo wako.
Ah, Jumapili sitaki shoga yangu, kanisa zako nimezichoka, naomba hela yangu.
Mimi leo sina.
50,000 nataka.
Sina leo.
Ndio ukijua kukopa shoga yangu ndio nakulipa. Naomba hela yangu hapa ufanye ukaniletee.
Sasa kwa ndugu yangu, wewe si tuliongea juzi nitakuletea au?
Kila siku ndio hivyo, nimechoka kalenda zako shoga yangu.
Kilichokuleta hapa nini?
Oh, mimi mume wako chapa kazi benki, kantolee.
Kwa
Unajitapa kuikana na shoga zangu. Mimi sina shida. Mume wangu afanya kazi benki, katoe 50,000 hiyo ndani.
sababu umejisikia tu kuja kunilopokea maneno matupu ndio.
Ndio hivyo shoga yangu. Sio wewe wenyewe nilivyovaa. Naomba tu nitolee 50,000.
Kwa hiyo umekuja na white shali, si ndio?
Ndio hivyo.
Sasa sina hiyo hela.
Ukijua kukopa ujue kulipa. Unapita shoga yangu mtaa mzima. Mimi ndio Leila, mimi sijui nini, mimi hivi. Wewe unapendeza shoga yangu, mimi langu. Nipe langu.
Kwa hiyo kinachokuuma kupendeza.
Ndio hivyo shoga yangu, nipe tu hela yangu.
Ina maana kwa akili yako una kitu chako kizuri, nimekuja na kiona nishindwe kuchukua kisa naogopa deni.
Ah, kwa hiyo unajua kukopa, unajua kulipa hujui eh.
Nimechukua na hela sina, nitakulipa taratibu. Najua.
Shoga yangu vichungu, viatu vichungu, shoga yangu kanitolee.
Zangu kitu kizuri shoga yangu, kitu tena hivi hapa vinakaribia kuisha bibi.
Kanitolee ndani shoga yangu we.
Hivi hapa vinakaribia kuisha. Kama unataka vibebe vyenyewe nenda navyo.
Wana kunifilisi, wana kunifilisi.
Wewe vipi?
Huo msingi wote umebeba shoga yangu.
Kwani ulipokuja
Ukipita barabarani upendeze, wenzio bila viraka. Naomba kanitolee shoga yangu, kanitolee tu 50,000.
kunikopesha uliniambia nini wewe? Eti chukua shoga yangu utalipa hata bukubuku. Nilikwambia mimi hela sina. Utalipa hata bukubuku, utalipa.
Hela hauna, si ulitaka mwenyewe na mwenyewe ulikuwa na tamaa.
Ndio hiyo bukubuku sasa unataka nini?
Ulikuwa na tamaa shoga yangu. Vijana wazee wamependeza, wewe tena nyambi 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 mpaka kwangu nilikuita.
Wewe vipi? Kwa sasa ndio nishakopa. Sasa ndio nishakopa.
Kanitolee 50,000 nataka.
Kwa sasa hivi sina, nitakuja taratibu taratibu.
Sasa na mimi ndo sitoki hapa.
Na vitu vyenyewe nishavivaa.
Na mimi ndo sitoki shoga yangu.
Kaa hapa bana, kutaka lala. Na kwanza vipi ulale kwangu?
Ndo nakaa hapa mpaka uniletee hela.
Vipi ulale kwangu?
Ninakwambia naweza subiri hapa hapa mpaka mume wako arudi umlipe hiyo hela yangu.
Ili ugundue nini? Na mume wangu akikukuta hapa balaa nitakalokufanyia, hautakuja kuliamini.
Ndio nakwambia ndio ushafika hapa.
Vipi hapa?
Bora shemeji ulipokuja.
Si huyo.